Wajumbe wa kamati ya ushauri ya mkoa wa Morogoro RCC wamelalamikia suala la muingiliano wa matumizi ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji ambayo yameshatengwa, wakisema hali hiyo inachangia kuwepo kwa migogoro endelevu. Wakizungumzia suala hilo, mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Innocent Kalogeres, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Morogoro Lucas Lemomo na mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi wanasema
Tunaambiwa maeneo yapo na watu wa ufugaji wamepangiwa. Tuliwaambiwa tuna karibu hekta ngapi ambazo zitagawiwa wafugaji. Mimi ningependa tuelewe sasa hizo hekta ziko wapi na katika maeneo gani kila wilaya. Sababu ardhi zote ambazo zilizotengwa zimetengwa kwa ajili ya wakulima na wafugaji, wameingiliana kiasi ambacho sasa hivi hiyo ardhi tunazungumza kwamba inapimwa haipo. Na naomba niendelee kushauri, kiuhalisia ardhi haipo katika mkoa wa Morogoro ambayo inatosheleza mifugo tuliokuwa nayo na wakulima tuliokuwa nao. Lakini tunazo ardhi katika maeneo yetu ambazo kwa ukweli zimepoteza sifa ya kuwa mapori ya hifadhi ya wanyama au ya nini. Mfano kama katika wilaya yetu ya Morogoro vijijini tuna pori la Mkulazi, msitu wa Mkulazi limepoteza sifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, limepoteza sifa kabisa. Mle ndani ukenda hakuna wanyama, kuna miti. Lakini leo mfugaji akiingia ndani anakamatwa na TFS, anapigwa faini za kihuni. Matokeo yake baada ya kwenda kule anakwenda kuvamia mashamba ya wakulima. Nadhani wakati umefika sisi kama viongozi wa mkoa wa Morogoro tu identify maeneo katika maeneo yetu, alafu twende kwenye viongozi wakuu, waziri mkuu, hata Mheshimiwa Rais, tukamwambie tunadhani pori hili limepoteza sifa, tunaliomba kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Tukaenda kule tukajenga shule, tukajenga zahanati, tukawaambia wenzetu nyinyi kaeni huku, tutakayemkuta pembeni tunakamata, tunakwenda naye tunakostahili. Mimi pengine tutapunguza kasi ya migogoro katika mkoa wetu.
Wafugaji wengi wamechoka kuhamahama hivi, lakini wangewezesha kuweza kuwa na ardhi ambayo wataweza kumilikishwa. Wafugaji watailinda ile ardhi na yuko tayari kupunguza mifugo abaki mle, hawezi kutoka. Lakini kwa sasa hivi kama tunaendelea kuwaona wafugaji ni wale wale wa zamani, ni tunafikiria tofauti. Na kwa mfano pale Mvuha, yale maeneo yote yaliyotengwa kwa wafugaji yote yamechukuliwa na wakulima na wanalima, na ukigusa tayari ni tatizo. Kwa hiyo ni vyema yale maeneo yaliyotengwa awali yatambuliwe, yajulikane ni heka kiasi gani, na waweze kumilikishwa kwa kupitia ile mpango wa GN ambapo wizara siku zote inasema.
Mkoa huu unavutia wakulima na unavutia wafugaji kwa sababu ya malisho, kwa sababu ya maji, kwa sababu ya rutuba. Na lazima tutafute njia ya coexistence ya wakulima na wafugaji, lakini pia wakulima wafugaji. Pamoja na mipango mizuri ya ardhi ambayo naiunga kabisa mkono, na nawapongeza wakuu wa wilaya kwa juhudi kubwa ya kuwatambua wafugaji na hatua ambazo zinachukuliwa sasa kuhakikisha tuna maeneo ya ranchi ndogo ndogo, lakini twende mbele zaidi sasa tuanze kujenga miundombinu ambayo ni miundombinu ya maji, lakini kuanza mashamba ya malisho ili wakulima sasa wajue kwamba wanaweza wenyewe wakazalisha malisho ya mifugo na kuwalisha, na hiyo iende sambamba na kuwasaidia sasa wafugaji kunenepesha mifugo ili baadaye kuwa na mifugo mingi, wawe na mifugo michache lakini yenye nyama nyingi, nyama bora.
kikao hicho kimewataka wakuu wa wilaya kuhakikisha wanasimamia vema matumizi bora ya ardhi ili kupunguza migogoro hiyo. Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.